Kontena hiyo imebeba mahadarati, sawa, yenye takriban milioni 50 ya pesa.
Usemao kweli ni ya faida. Ni ya faida kabisa bwana Abdalla. Lakini unionavyo mimi hapa, eh? Nimebaki mimi tu.
Ni msiri. Yule aseme mambo yake kabisa. Yule yangoje umwambie ya kwako, ila ya kwake yafunga mafundo ndani ya roho, asemi lolote yule mama.
Kuliko mwoga nifelea nyumbani. Eh? Huwezi nionyesha unyonge mbele ya chaguo langu.
Ah, chaguo lako? Chaguo lako lipi? Ha? Wewe umeanza kurukwa na akili?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Siwezi kuona nikiendelea kuvumilia haya mateso. Nimechoka kunyanyasika. Heri kuaga kuliko kuishi. Maisha hayana maana kwangu tena. Heri niondoke duniani.
Saida, Saida, jamani Saida, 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 usifanye hivyo Saida. Ah, jamani Saida, kujinyonga si suluhisho.
Hapana Sandra, niache.
Jamani Sandra.
Wewe huelewi.
Jamani, kuelewa nini? Kujinyonga si suluhisho.
Sioni faida ya kuendelea kuishi kama maisha yangu yatakuwa ya kunyanyasika.
Jamani Saida, isije ikawa ujauzito ndio sababu ya haya yote.
Nimechoka.
Kujinyonga si suluhisho Saida. Kumbuka wazazi wako wana tegemeo kubwa sana na wewe.
Hata kama
Saida, nisikize, nisikize Saida. Kujinyonga si suluhisho. Saida, wazazi wako wanakutegemea na mengi. Tena ujauzito si mwisho wa maisha. Usijinyonge Saida.
uelewi dada. Dada uelewi, eh? Baba atanichukuliaje? Hata sijui nitamwambia nini, na nilimwahidi mambo mengi.
Jamani, ujauzito si mwisho wa maisha Saida.
Usijinyonge, usijinyonge da. Hata waenda kumshtaki huyo kijana na akachukuliwa hatua za kisheria.
Nikienda kumripoti, eh? Alafu shilingi asikie hizi habari, atanichukulia vipi eh? Nakumbuka simpendi kale ka kijana kafupi.
Basi ndo maana nakwambia twende tukamshtaki huko kwa kituo, alafu atachukuliwa hatua za kisheria. Jamani Saida.
Ah, Bwana Abdalla,
Ah, niambie Sadiki.
karibu sana rafiki yangu. Poa sana.
Vipi bwana?
Poa. Karibu kae.
Asante bwana. Wa, wanasema milima haikutani.
Aha.
Lakini wanadamu atagongana tu muomo bwana. Enyewe it's long time since we communicate.
Bwana Abdalla, hiyo ndo hali halisi ya maisha. Na unajua tena waja hawakosi jambo.
Nimekaribia bwana. Wah, bwana Sadiki, kukuona tu nikakumbuka ile. Unajua siku gani? Ile siku ile mtoto yule bwenyenye yule.
Ah,
Mazee, kama ni kipaji. Hongera, unacho bana, unacho. Unacho bana. Yaani jambo lenye hakuna hata mmoja mwenye aliamua alijua kwamba wewe utafaulu. Lakini bana kafunga kana kwamba kuna goli bana.
akili mtu wangu.
Uliweza. Lakini jambo hilo hilo mazee lilimuumiza muhusika vibaya sana.
Bwana Abdalla, hivi hata kama ni wewe ungefanyaje? Ha? Ungemtetea maskini utoke mikono mitupu ama ungemtetea bwenyenye utoke na donge nono?
Hata kama bwana Sadiki, mnyonge muwe na hakie mpe. Wametuambia Waswahili bana. Manake twafaa kutafuta haki. Tuwape bana husika.
Haki wapi? Katika nchi hii akajitulizeni ama?
Sadiki bwana. Sasa kumbe itakuwa ni nchi gani tena? Hii hii yetu akajitulizeni.
Abdalla, kuangamia ama kutoangamia? Nijuavyo mimi, unalambwa kama uko na kitu, na kama hauna utaulambaje?
Unajua sawa, mimi sitakupinga. Hivi ilikuwaje mpaka mzee Changamoto ama Chungu cha Moto, sio majina mengine sielewi bana. Chungu cha Moto almaarufu akapokonywa shamba lake wakati kila mtu alikuwa anajua kwamba ile shamba ni ya mzee Chungu Moto.
Ala, Abdalla, pesa ina nguvu, pesa inavunja mlima. Yaani ukiwa na hela kila kitu kiko shwari.
Ewe wasema pesa ndio zina nguvu ya vunja mlima. Sasa itakuwa heshima iko wapi ndani yake? Kama nyinyi wahusika kuheshimika mwafanya vituko hivi, heshima mtaipata kweli? Wananchi wakajitulizeni, tulikuwa tukimwamini sana huyu mzee na kumpa heshima kila aina, lakini bana, amini usiamini, yenye yalitokea mlituvunja moyo sana, kwa maana baada ya kile kitendo yule mzee bana akashikwa na pressure, ilimtandika vibaya sana, na cha kusikitisha ni kwamba ilimtoa kwenye ulimwengu.
Bwana Abdalla, kikifika kimefika, na huo hakikosi sababu.
Naam, kweli kweli
Ukishindwa kubali yaishe.
kweli.
Hebu imagine cha kubamba pi kisa na maana alipokonya mali zake,
Wa.
na hiyo ni haki kweli?
Na huu mhogo mwanangu, ungepata kama nazi hivi na papa, alafu mjomba wako yuko hapo, hey, haungetosha mhogo. Mjomba wako apenda mhogo wa nazi huo. Saida, Saida, we Saida, ala, kuna nini? Mbona mpaka washtuka?
Hamna kitu chochote kibaya shangazi.
Una hakika uko sawa kweli?
Ndio.
Niambie mama, kama kuna jambo lolote la kusumbua. Hata kama kuna mwanaume huko la kusumbua, niambie.
Wala si hivyo. Wala usinini, usiwe na shauku shangazi. Niko sawa. Hamna jambo lolote, hamna tatizo.
Una hakika uko sawa?
Ndio.
Kwa maana singesema hivyo, uchangamfu ambao umekuwa nao kwa sasa hivi siuoni. Na muda mwingi hata huwa sikuelewi.
Kuwa na amini, niamini, kuwa na imani nami. Nakwambia ukweli. Ukiwa na tatizo nitakwambia.
Sasa fanya hivi mama basi.
Naam.
Malizia kushambua huu mhogo, uoshe, uwakishe lile jiko pale, kisha ubandike.
Sawa.
Mimi naenda pale kwa mzee Upara, nenda kuchukua tumbaku mara moja, halafu narudi. Sawa mwanangu?
Sawa, sijali nitashughulikia.
Aya, ufanye hima hima.
Bwana Abdalla,
Naam.
hakuna aliyetarajia kuwa itatokea hivi. Hata hivyo, tuwe pole sote. Dunia ina vitambi, ina meza wachochole na mabonyenye pia.
Oh, sawa, nakuelewa. Lakini Bwana Sadiki, nilikuwa nakuomba msaada kidogo. Nahitajia msaada wako.
Bila shaka unaweza kunielezea japo mada yenyewe ni gani hasa?
Itakuwa ni ipi tena ndugu yangu? Unajua kuna bwana mmoja bana alinitandika. Nilimpa mali lakini akaamua kunizika bana. Sasa kuna kitu nilikuwa nafikiria, nataka tumfungulie file. Sijui inawezekana.
Abdalla, kwa nini isiwezekane? Kama mali ilikuwa ni yako, kwa nini isiwezekane? Lakini hata hivyo ni mali gani hasa hiyo?
Mali yenyewe Sadiki. Si unajua bwana ile mali yetu wewe.
Mali yetu
Sadiki bana. Vitu vingine si vya panganga bana. Lakini kwa kuwa umeuliza, ni jukumu langu kujibu. Ni ile mihadarati
mihadarati
bana.
Aha.
Si nilimpa mzigo yenye na gharama zaidi ya milioni 7.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tumfungulie mashtaka?
Ndio, kwa maana mimi sikuwa na lengo lolote la kumshtaki hasa, lakini anionyesha madharau yani. Alafu kizingatia nimetumia mali zangu nyingi sana, nikijua endapo utapata mzigo umaskini nimepiga teke, lakini anaonyesha unyonge bana.
Kwa hivyo unataka mshukiwa tumfungulie mashtaka?
Ndio, nataka funguliwe mashtaka tena, zaidi ya hapo afungwe kabisa maisha, na kama itafeli basi anipe mgao wangu, mimi naye tuachane.
Bwana Abdalla,
Naam.
kwa Ombi lako ni nzuri, lakini naona kuna walaki.
Lakini nini bwana Sadiki? Ha? Mali ni zangu. Sawa. Amenidhulumu. Unaambia kuna walakini. Nitakuwa sikuelewi kabisa hapo yani. Kabisa ndugu yangu.
Kulingana na kesi ambayo unataka kuianzisha, licha ya kuwa ulidhulumiwa,
Naam. Ndio.
lakini unajua uuzaji wa mihadarati ni haramu katika hii nchi yetu ya Kajitulizeni, ni haramu.
Haramu tena. Sasa bwana Sadiki, imeingilia na wapi hii haramu hapo ndani yake? Wakati mimi nimedhulumika. Sadiki ni sawa na kuniambia kwamba pale mahali wewe huhisi uchungu na hizi mali zangu bana. Vua viatu vyangu basi uone mimi nimeingiza hasara.
Bwana Abdalla, kumbuka usambazaji wa mihadarati ni haramu, na endapo utanyanyuka uende ukaripoti kuwa kuna mtu amekuzika, hujua utakamatwa wewe kwanza, alafu atatafutwa uliyemsambazia.
Kwa hiyo kwa uchache tu ni sawa na kuniambia niache ipotee. Eh? Iende na maji. Imekuwa vumbi mali yangu, iende na upepo. Ama una maana nyingine tofauti na hiyo?
Rafiki yangu, itakuwa haina budi. Hivi nikuulize, unaweza ukaenda kwa kituo cha polisi ukaenda kuripoti kuwa umeibiwa bangi? Unaona itakuwaje hapo?
Hiyo ndio ni point. Basi nipe ushauri. Nafaa kufanyaje hapa?
Hivi yani wema wote niliyokufanyia kaka yangu, mbona kulipa wema kwa ubaya? Ni wewe ulikuwa huna kazi? Kwani nikikumbuka haya
Kaka, hivi unavyoona hivi ndivyo mambo yalivyo
kweli, na ni kweli nimeona mifugo sasa imeanza kunawiri sana.
kabisa, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemea kila uchao.
Kweli.
Lakini kaka, huyu kijana ni wa wapi huyu?
Haya.
Maana nikisema ni wa shemegi, nitakuwa sisemi, nitakuwa nasema uongo.
Kweli.
Maana sijawahi kumuona huyu shemegi katuzalia Nzagamba. Hapo sioni vizuri, kwani naona makengeza.
Ah. Kaka, yaani una maana huyu kijana ukagwe? Huyu anaishi kwetu, alikuja akaomba hifadhi na tunakaa na yeye. Na ninavyojua yeye bado yuko safarini. Namtafuta babake kwa jina Mzee Masha. Ah.
Chunga, huenda ikawa ni jambazi, kwani nyani kwao ni nyika.
Haya. Ah. Lakini hata hivyo sioni kama ni jambazi. Manake tulianza kumhoji kabla hatuja kumchukua tuwe tukaa na yeye.
Chunga kaka, siku hizi kuna wahalifu hata watoto wadogo.
Haya. Kwa hilo kaka, usitie shaka. Mimi unavyoniona niko makini sana.
Lakini kaka, muda umesonga sana, hamna mtoto wala hamna dalili hata ya kupata.
Haya. Unavyoona mimi sina hata jawabu, kwani ya Mungu ni mengi. Ninaamini siku moja pia mimi nami nitapata. Siwe na shida na hilo kaka.
Waonaje nikupeleke kwa mtabibu wa kienyeji atakaye kuwezesha kupata mtoto?
Kaka, sihitaji kamwe kwenda kwa mtabibu. Ninapojua ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo na siku moja atanikumbuka.
Karibu.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka mkuu. Niliyemwamini nikamu